Harmonize anatakiwa kujua kwamba Paula this time around ana mpenzi wake na wanaheshimiana, wanapendana, so anatakiwa kuheshimu hiyo mipaka ya kati ya Paula na Marioo. Kitendo cha kutoheshimu na kuanza kumshambulia mpenzi wake na Marioo kitasababisha uhasama mkubwa sana kati ya Harmonize na Marioo, mkubwa mno, kwa sababu Harmonize anampenda kweli Paula, so bana, na imekaa hivyo. So kiuhalisia ni vyema adai haki zake kisheria, na sheria inambeba kama ana risiti, kama gari ni la wizi, imeenda gari imeenda. Kama walienda kuibia watu gari ukaja kumpa mtu utaidaije? Lakini kiuhalisia anayo nafasi ya kuweza kudai gari lake kisheria. Sheria inaruhusu ukimpa mpenzi wako kitu, mkiachana naye unamnyang'anya, sheria. Lakini lazima uwe na vidhibitisho kama kweli hichi kitu ulinunua wewe, una risiti. Kama una risiti it's okay. Hata kama ulibadilisha jina kutoka la kwako kwenda la mpenzi wako, lakini risiti inakusoma wewe ndo mnunuaji, kwa sababu kuhamisha kutoka kwako kwenda kwake is not big deal, sababu kisheria utakuja kuuliza, ataulizwa mpenzi wako, haya, huyu alihamisha jina lake kwenda jina lako, ulimlipa hela zozote? Anaweza akasema ndiyo, nilimlipa hela. Sasa ulimlipa, tuoneshe sana wewe. Ataonesha yeye, aoneshe vidhibitisho vyake vya namna alivyolipa hela, kama alifanya transaction ya benki au nini, aoneshe hivyo vidhibitisho, au kama mliandikishana kwa mwenyekiti kwamba nanunua gari kwa mpenzi wangu. Sio kwa unaangalia kwenye mitandao kufanya nini eh? Second, Harmonize Diamond alimmention kwenye watu ambao anajua ni wadogo zake, aliwasaidia kutoka Mtwara na vitu kama hivyo. So very nice. Amepata mafanikio sasa hivi Harmonize ana hela. Ya juzi kati hapa Billnass aliniambia alikutana naye kwenye gari huku nyuma ameweka malundo mabuti ya hela. Yuko vizuri. Harmonize eti ni farafara. Yuko vizuri. Lakini aliamensheniwa kwamba atafanya show Mtwara. Akaonesha siendi, msiende, elelelelele. Mtwara itajaa bila Harmonize, sababu inapeleka watu. Diamond ni mtu wa watu, hana matatizo na watu sasa hivi. Chuki zote tunapambana nazo si kwa hali na mali, kuhakikisha watu wote walikuwa na matatizo, kwa sababu Diamond ni binadamu, kuna mara anakosea, kuna mara anafanya vizuri. Sehemu zote alipowakosea tunajaribu kumaliza hayo matatizo watu waliowakosea. Sehemu ambazo yuko sawa tunapambana kwamba bwana hao waliomkosea Diamond wamuombe radhi. Yeye akakataa, kaonekana kama hilo ni kosa kubwa kummention. Sasa hatutaki uje, tukaijaze, tunaenda kuijaza na Ngwanda, uone kama itojaa, wanadondoka watu kule, wanadondoka watu. Diamond, wewe na Diamond ni ndugu, mmefanya kazi pamoja, mmesaidiana, machuki ya nini? Na Diamond ukimfanyia vitu kinafiki anajua kwamba huyu ananipenda mimi kinafiki ili anichote upepo. Si bingwa Diamond kabisa, bingwa anasemaga nani, Doto Magari, bingwa wa miaka yote. Sasa hatutaki uje kila ndage na Ngwanda. Kama kweli uko tayari kufanya kazi na Diamond, tutakupeleka mkoa mwingine, Tabora, kakiwashe Tabora. So eti uende na Ngwanda, na huu ni mtego. Na nimemwambia Diamond ni mtego huu. Aende pale apande na Ngwanda amtukanie Diamond kwenye hilo jukwaa lake la Wasafi Festival. Ndo lengo, akamtukane tena, amzalilishe mtu anayempenda. Kwa hauimbi.